KITETO 2021, KITETO 2021, nitakwenda. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Asante sana Mungu wetu kwa fursa aliyo jioni hii ya leo. Tena kwa mara nyingine nitakwenda. Mikutano hii sasa inaelekea vileleni kabisa. Nitakwenda. Mungu wetu ametupatia nafasi hii jioni ya leo. Tunapata salamu kutoka kwa wapendwa wanaotazama Tanzania hapa maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, kwa karibu hapa katika mji wa Kiteto, naam, katika mkoa wa Manyara, kule Arusha, Tanga, tunapata habari zenu. Tunapata kutoka Dar es Salaam, ninapokea kutoka Mbeya, toka kule Tukuyu kule. Ninapata taarifa zenu pia kutoka kule katika eneo ya Zanzibar, kule Pemba wako watu wa Mungu wanaotupata katika jioni ya leo. Kutoka Australia nimepokea salamu pia kutoka kule Australia, wapendwa wanatupata vizuri, wanatufuatilia. Marekani wamekuwa wakifuatana nasi mpaka Uarabuni kule Kuwait. Mungu wetu ni mwema, anafanya kazi na injili inawafikia watu wengi sana. Afrika Mashariki kule Kongo, Goma, tunawapata vizuri sana. Nenda kule magharibi mwa Afrika, inashangaza kiasi gani bado kuna watu wanatufuatilia. Kule Ghana, nimepokea ujumbe wako kwamba unafuatilia. Mungu akubariki sana. Afrika ya Kusini, nenda kule Zambia kadhalika. Bwana ni mwema, yuko pamoja nasi. Na jioni ya leo hapa Kibaya tunapojiunga pamoja nanyi, karibuni sana katika somo linalosema utambulisho usiotumbuliwa. Huu ni utambulisho wa pekee, hautumbuliwi kwa mashine, hautumbuliwi kwa maroketi, hautumbuliwi kwa sindano, hautumbuliwi kwa namna yeyote na mtu yeyote. Jioni hii ya leo ni habari njema kabisa. Mungu wetu anao mpango mkubwa, atusaidie sisi sote kutambua ya kwamba kuna utambulisho usiotumbuliwa. Fumba macho yako tuweze kumwabudu Mungu wetu katika sala. Baba yetu wa mbinguni, asante, imekupendeza tena umetuketisha hapa Kibaya na wapendwa katika maeneo mbalimbali na wale waliosimama kwa karibu na kwa mbali, lakini wana kiu ya kukusikia ukinena nasi. Hebu kila mmoja wetu tuhudumie, utufikishie ukweli wako, lakini pia Mungu wetu utuokoe katika dunia hii, tusaidie na kuturehemu. Hebu tambulisha utambulisho huu ambao hautatumbuliwa sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Jana tulikuwa katika chumba cha rubani pale, ndiposa tunaelekea sasa katika chumba cha rubani, ndipo kuna utambulisho, utambulisho usiotumbuliwa. Na mimi nakualika, chukua kalamu yako, chukua notebook yako, kama unaweza kuandika, andika. Andika kile ambacho mbingu zinataka tuweze kujua jioni ya leo. Asante kwa kuwa na umakini wa kusikiliza leo. Katika maisha yetu ya kila siku, watu wengi wanahitaji uthibitisho, wanahitaji kuwa na hakika kila ambako wameweka dhamiri zao, mawazo yao, ukubali wao, kule ambako wameamua kujitambulisha, sisi ni Watanzania. Wanapenda wafahamike huko wakienda katika ubalozi wa Tanzania, hapa kule Kenya, wakienda South Africa, wakienda Botswana, wakienda nchi zingine za nje, Marekani, Ulaya, wanapenda kuthibitishwa ni Watanzania, wanapenda utambulisho huo. Lakini pia katika maisha ya kiroho, watu wengi wanakuwa na swali hili: je, ninatambulishwa? Ninafahamika? Kwa sababu maisha haya Tunapojifunza sisi kama Wakristo, tunachoangalia kwa dhati ni kutambuliwa kwamba sisi ni raia wa ufalme wa mbinguni. Na jioni ya leo, ikiwa umekuwa na shauku ya kujua utambulisho huo, Mungu anayo shauku ya kutufunulia utambulisho usiotumbuliwa, hauna mashaka yoyote, ni wa kweli uliothibitika, unaotupatia ujasiri wa kumtegemea kwamba sisi kweli ni wageni, kweli ni wasafiri, kweli ni wapitaji, kweli na tunasubiri wenyeji wetu kule juu mbinguni. Utambulisho usiotumbuliwa. Tunapoungama dhambi zetu, kwa sababu Injili waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8 na wa 9 anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa kweli, atatusamehe na kutuondolea udhaifu wetu wote. Tukiziungama dhambi zetu. Lakini nakumbuka pia tulisoma kitabu kile cha Kutoka 34 mstari wa 5 mpaka wa 7, hususan mstari ule wa 7. Tulisoma ya kwamba Mungu alipokuwa anajitangaza kwa Musa, Bwana Bwana, Mungu mwenye fadhili, Mungu wa huruma, halafu akasema anayesamehe dhambi na makosa. Yaani Mungu wetu anajitangaza ni mwenye kusamehe. Hiyo ni Kutoka 34 mstari wa 7. Anasamehe. Haleluya. Sasa kuna kitu cha pekee sana. Mungu anaposamehe, ni kitu gani kinafanyika? Anaposamehe dhambi, anaposamehe makosa, uasi, uovu. Walawi sura ya 10 mstari wa 17. Fungua pamoja nami Walawi sura ya 10. Hapo tutaona kitendo cha kusamehe kina nini? Kitendo cha kusamehe. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 10 na mstari wa 17. Tunahitaji tuweze kuona jambo hilo. Walawi sura ya 10 mstari wa 17. Na hapa ninasoma, kwa nini hamkula hiyo sadaka ya dhambi katika mahali patakatifu? Kwa kuwa ni takatifu sana, naye amewapa ninyi ili kuchukua amewapa ninyi ili kuchukua uovu wa mkutano na kuwafanyia upatanisho mbele za Bwana. Huyu ni Musa anazungumza na wale makuhani watoto wa Eli, wa Haruni. Anawaambia kwa nini hamkula ile sadaka ile? Kwa sababu namna ambavyo walikuwa wanafanya Waisraeli, wakishaungama dhambi yao, halafu anachinjwa, damu inachukuliwa, inaenda kwenye pembe pale kwenye madhabahu. Halafu alikuwa pia kuhani, Mungu amemwambia ale sehemu ya sadaka ile. Kitendo cha kula ile nyama ile, anapoichemsha, anapoitokosa, anapokula, maana yake ile dhambi kwa yule mnyama aliyeuawa, baada ya kuungama dhambi juu yake, baada ya kuegemea na kuweka uzito juu yake, na vile mnyama akabeba hatia ya yule mwanadamu, yule kuhani anapokula, maana yake dhambi imetoka kwa yule aliyeungama na kutubu, imeingia kwa yule mnyama, na mnyama sasa ndiye amekufa. Ile sasa ile nyama anapokula yule kuhani, maana yake amechukua dhambi hiyo, imeenda kwa kuhani. Katika sura hii mafungu yanayoendelea, ilibidi Haruni atoe ufafanuzi kwa Musa. Alipotoa ufafanuzi kwa Musa, mafungu yanayoendelea hapo chini, ndipo Musa akafurahi, maana walitendea haki jambo hilo. Maana yake, yani kuhani alipokuwa anakula ile nyama, alikuwa anabeba dhambi za aliyeungama na kutubu. Kwa hiyo wakati Mwanaisraeli anasamehewa dhambi, dhambi yake ilienda kwa kuhani. Kutoka sura ya 28 mstari wa 29 na mstari wa 30. Fungua hapo twende pia kwa kuhani mkuu. Kutoka sura ya 28 mstari wa 29, 28 na mstari wa 29 na 30. Neno la Mungu linasema hapa ni habari kuhusu Haruni. Sikiliza. Basi Haruni atayachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake, hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu, kuwa ukumbusho mbele ya Bwana daima. 30. Nawe utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni. Zitakuwa juu ya moyo wa Haruni hapo atakapoingia ndani mbele za Bwana. Na Haruni atafanyaje? Atafanyaje? Atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele za Bwana daima. Yaani ikifika ile tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka kwa kalenda ya Kiebrania, wakati anapochukua yule mnyama, amechukua mbuzi, amechukua ng'ombe, mbuzi ni wawili na kondoo wa sadaka kuteketezwa. Amemtoa ng'ombe kwa ajili yake na familia yake, ametoa mbuzi kwa niaba ya taifa zima mmoja. Ile damu sasa anapokuja mbele za amevaa kifuko cha kifuani cha hukumu, ameweka na naivera iliyokuwa na Urimu na Thumimu, anaweka kwenye kifua chake, kwenye moyo wake. Na kitendo hicho ni kwamba kile kifuko cha kifuani cha hukumu kilikuwa na aina mbalimbali za madini 12 kulingana na idadi ya kabila za 12 za Wanaisraeli, kuanzia Reubeni mpaka Benjamini. Na kwa sababu hiyo anaweka hapa kifuani, maana ni hukumu ya kabila hizo zote 12. Na usisahau mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo Waisraeli wote kwa mwaka mzima, hukumu ambayo walistahili kuuawa, walipoungama wakasamehewa, dhambi ilikuja mpaka kile katika patakatifu. Na kuhani mkuu anapofanya ile huduma, inahama inakuja kwake, iko kwenye moyo wake, atachukua maovu. Sikiliza jioni ya leo, yaani unaposema Mungu anatusamehe, Mungu anatusamehe. Ngoja nikwambie kitu cha pekee. Maana yake ni kwamba ndiye amechukua maovu yako. Yaani yeye sasa ndiye amechukua adhabu yako na adhabu yangu. Ndiye anayebeba uhusika wako na wangu. Hiki ndicho ambacho kinaeleza. Ndio maana tulisoma juu zile ya kwamba yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu akaenda nazo juu ya mti, akafa kwa ulimwengu mzima, akaonja kifo kwa kila mwanadamu. Tulisoma Zaburi, tulisoma kitabu kile cha Waebrania sura ile ya pili, tukasoma mstari wa 9, tukasoma mstari wa 14. Alionja mauti kwa kila mtu. Tukasoma pia Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari ule wa 14 kwamba mmoja alikufa, basi walikufa wote. Kwa kifo cha huyu mmoja, kwa sababu alichukua dhambi za ulimwengu, kanabeba kila husika na adhabu ya kila mmoja. Pale unaposema Mungu nisamehe, kwa hakika unachoomba ni hivi: chukua usika wangu, chukua adhabu yangu, chukua kinilipaswa nife mimi, sasa beba wewe. Ndiyo maana Isaya 3 anaeleza kwa kupigwa kwake sisi tulipona, kwa kuchubuliwa kwake sisi tulipona. Maana yake yaani ile adhabu iliyopaswa kuwa juu yangu aliibeba yeye, na hiyo ndiyo maana ya kusamehewa. Tunaposema Mungu nisamehe, tunachosema ni kwamba chukua adhabu yangu. Ndio maana wale wanaotenda dhambi makusudi, eti kwa kuwa Mungu anasamehe, hawawezi kujua. Kwa sababu Mungu anaposema nitawasamehe, maana yake mimi ndiye nitabeba adhabu hiyo. Sasa nenda Walawi sura ya 16 uone mstari wa 23 unavyoeleza huyu kuhani mkuu ile siku kuu ya upatanisho. Baada ya kufanya ule upatanisho, yuko mbele ya kiti cha rehema Mbele ya Mungu aliyeketi juu ya makerubi pale kwenye upande huu na upande huu kuna makerubi, ameketi juu ya kiti cha rehema, juu ya sanduku la agano, amenyunyuzia ile damu mbele na upande wa mashariki mara saba na juu yake. Na kwa kitendo hicho anahusika wa dhambi za dunia nzima, yani ya Israeli, taifa lote la Israeli. Na kwa kuwa sasa Yesu alikuwa anawakilishwa na kuhani huyu, Yesu alifundisha anachotenda kupitia zile huduma alizofanya kuhani, na kwa sababu hiyo amevaa uhusika wa aliyepaswa kuadhibiwa. Haruni atauchukua uovu wa taifa la Israeli. Na sasa twende Walawi sura ile ya 16, fungua nami fungu la 23. Hapa Mungu wetu ana neno, na ana neno kwa ajili yako na ana neno kwa ajili yangu. Hapa tunachotafuta hivi, mimi utambulisho wangu na wakwako ukoje? Hauwezi kutumbuliwa kwa sababu gani? Walawi sura ile ya 16 na ule mstari wa 23. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Na Haruni ataingia katika hema ya kutania, naye atavua mavazi yake, atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo. Sikiliza anachokieleza hapa. Sasa kabla wakati huu huduma haijakamilika, hebu angalia vile anavyoeleza katika utumishi huu anapokamilisha, kabla hajavaa mavazi hayo, kwa sababu alikuwa anavaa mavazi hayo ndipo anaingia kwenye ile huduma. Sasa akishafanya huduma hizo zote, mstari wa 21, mstari wa 20 na 21 anasema, naye akisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai. Usisahau ya kwamba kulikuwa na mbuzi wawili. Mmoja aliitwa mbuzi sadaka kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya maovu ya wana wa Israeli, na mwingine aliitwa mbuzi wa Azazeli. Yule mbuzi aliyechukua kura ya kuangukia kwa niaba ya taifa ndiye aliyechinjwa, na yeye akavaa uhusika wa kubeba dhambi ya taifa la Israeli. Ndiyo damu yake aliyochukua kuhani mkuu akifanya utakaso, upatanisho na msamaha wa milele kwa watu hawa. Sasa yule mbuzi aliyebeba uhusika wa Azazeli, yeye aliachwa hai, akasubiri hapo mara pa kutania. Sasa baada ya huduma ile yote, sasa Mungu amekubali kwamba amewasamehe. Sasa Haruni akiwa ana hatia, maana dhambi zote za Israeli ziko mikononi mwake. Yeye ni kuhani mkuu, sasa ndiye anayestahili kwa sababu ana dhambi zote. Kwa lugha nyingine anahitaji adhabu. Na kwa sababu hiyo, angalia mstari wa 21. Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Sasa ametoka mbele za Bwana, na yeye sasa ndiye aliyebeba dhambi za taifa zima. Zimetoka, ziliingiaje? Kwa maungamo ya mtu mmoja mmoja, na zinafanywa huduma hiyo na kuhani wa kawaida kila siku. Dhambi zile zote zilibaki patakatifu. Kwa hiyo tarehe 10 ya mwezi, tarehe 10 ya mwezi wa saba, kuhani mkuu anazisafirisha kutoka katika huduma ile ya chumba kile cha kwanza ama katika madhabahu, zinahamia kwake kwa utoaji wa kafara wa mbuzi aliyesimama kwa niaba ya uovu wa Wanaisraeli. Sasa anapokwenda mbele za Bwana, dhambi zile zinagusa sanduku la agano, zinagusa kiti cha rehema. Zikifika pale zinapata ukubali. Mungu alikuwa anajibu kwa kutumia njia mbili. Alitumia kupitia makerubi waliokuwa juu ya lile sanduku la agano, wa kulia aking'aa, maana yake nimewasamehe. Kama hakutumia hivyo, alitumia Urimu na Thumimu. Kwa sababu hiyo, kuhani wakati anafanya ile huduma, Akiomba msamaha kwa niaba ya taifa, Mungu alikuwa anamjibu kwa njia hiyo. Na usisahau hapo moshi wa uvumba umetanda kwenye kiti cha rehema Shekaina, mahali ambako Mungu alisema kifunike kwa ule uvumba ili usije ukakutana na utukufu wangu ukafa. Na sasa wakati mambo yanafanyika hivyo, atakapopewa jibu la kwamba nimewakubali, nimewasamehe, sasa hapo ni kusema hivi, dhambi zote tangu tarehe ya kwanza yaliyekuja kuungama mpaka leo kwa huduma unayoifanya zimekubalika. Na kwa sababu hiyo Haruni sasa anatoka hapo, anaenda sasa kwa yule mbuzi wa pili aliye hai, anaweka mikono yake yote miwili, mikono yake yote miwili. Akishaiweka pale, maana yake dhambi zote zilizoingia pale patakatifu zikahamishwa na kuhani mpaka mbele za Bwana patakatifu pa patakatifu. Ziliposamehewa zikabaki na yeye. Yeye sasa anatoka anaenda pale juu ya mbuzi wa Azazeli, na anapoungama dhambi zile, ndipo sasa dhambi zote zinaenda kwa yule mbuzi wa Azazeli. Kisha anapelekwa jangwani akiwa hai na mtu aliyejiandaa kumpeleka. Ni hivyo ndivyo Mungu alivyoondoa dhambi kwa taifa la Israeli. Ni kama anasema hivi, pale patakatifu ilikuwa ni mahala pa kuchuja kila dhambi waliotambua na kuzileta, zilichujwa kisha zinachukuliwa zinapelekwa kwa mbuzi wa Azazeli, yeye anaenda nazo jangwani. Maana yake nimewatenga watu wangu na dhambi kwa milele, kwa milele. Na kwa kuwa kuhani mkuu, tulisoma ya jana ya kwamba tunaye kuhani mkuu wa namna hii, mhudumu wa ile hema ya kweli ambaye kufanyika kwa mikono ya mwanadamu. Na huyo tulisoma Waebrania 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Yesu Kristo yuko kuhani mkuu, tukatiwa moyo kwamba na tukaribie katika kiti cha rehema kwa ujasiri. Tulipokuwa tunasoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 10, tukaribie kwa ujasiri tupate kwa rehema. Yesu Kristo yuko pale, kuhani mkuu. Maana yake ni nini? Wote walioungama dhambi zao kwa kafara ya Yesu, damu yake akaenda nayo sasa pale patakatifu, anafanya huduma hiyo, na kabla hajaja mara ya pili, kesi zote, hatia zote, dhambi zote, kila aina ya uovu ulioungama wewe, niliyoungama mimi, hatimaye mwisho wa huduma ile Yesu atatoka mbele za Baba kwa wote waliohesabiwa haki kwa Yesu Kristo, wale walioungama na kutubu. Yesu sasa mbeba dhambi za ulimwengu kwa mara ya mwisho na kwa umilele atatoka patakatifu pa mbinguni, ataenda na Biblia inachosema ni hivi, zitaenda juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli. Maana yake ni nini? Mbuzi wa Azazeli alikuwa anabeba uhusika wa shetani. Na kwa sababu hiyo Yesu ndiye pekee awezaye kuhamisha dhambi kutoka kwangu, kutoka kwako, kwa kumkubali wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Chukua dhambi yangu, chukua hatia yangu, chukua adhabu yangu, kwa kupigwa kwako nipone, nende ufanye utakaso. Na Yesu anapoichukua ile dhambi, ndiye pekee anayeweza kusema na Baba. Usisahau tulisoma juzi kwamba yeye ni chapa ya Baba katika Kolosai sura ile ya kwanza mstari wa 15. Tukasoma kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 18. Yeye aliye kifuani cha Baba ndiye aliyemfunua Mungu Mwana. Yaani mpango mzima wa kuondoa dhambi kwa mwanadamu muhusika ni Mungu peke yake. Na wote waliomkumbatia Yesu, hao kazi yake itakapomalizika, ndiye Yesu pekee atakayezitoa hizo dhambi tulizompatia kwa kuungama na kutubu tulipomwamini. Ni Yesu pekee atakayezichukua Mbele za Baba ni pale kwenye kiti cha rehema. Ni hapo sasa Mungu Mwana na Mungu Baba katika huduma hiyo ndipo zinakubalika, msamaha wote unatolewa, na safari hii ni kwa umilele. Ndiposa Yesu atazitamka zirudi kwa chanzo cha dhambi, kwa muasisi wa dhambi aliyeleta dhambi ulimwenguni, aliyekusababisha wewe na mimi siku ile nikatenda dhambi. Nilipoiungama, Yesu ataihamisha, ataifanyia kazi, kisha atamrudishia shetani muasisi wa dhambi. Huu ni utambulisho usiotumbuliwa. Nisikizeni kwa makini, hapa hakuna tena kutumbuliwa. Ngoja uone jambo hili la pekee. Ngoja uone jambo hili la pekee. Shetani anajua vizuri sana huduma hiyo. Ndio maana anatujengea mashaka, haiwezekani eti kwa kifo cha Yesu tutoke dhambini. Watu wanapotegemea matendo yao ya haki eti atoe dhambini. Tulisoma Isaya 64 mstari ule wa 6, matendo yote ya haki ni vazi lenye uchafu mbele za Bwana, ila kama kuna haki ni haki ya Mungu katika Yesu Kristo. Hicho ndicho jioni ya leo tunakiona hapa. Je, ni kitu gani kinafanyika hapo? Sikiliza vizuri. Jana tuliona katika kuondoa barakoa, tukagundua barakoa ya kwanza ni udanganyifu, na anaifanya kupitia makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kana kwamba haitoshi, anatumia sayansi za dunia hii, sayansi zilizochafuliwa, maana kila sayansi ya kweli inatoka kwa Mungu. Na ni wanasayansi hawa hawa waliotufundisha madarasani ya kwamba mwanadamu alitoka kwa nyani, alitoka kwa sokwe. Sayansi fake na iko kwenye mitaala. Ninatamani siku moja taifa langu la Tanzania lifute sayansi fake kama hiyo. Nataka niwaambie ukweli, hatuwezi kutoa ada, hatuwezi kuwekeza kwa watoto kwa sayansi inayopotosha, inayotufananisha sisi na sokwe, wakati Mungu alituumba kwa mfano na sura yake. Sayansi feki kama hizo, hizo ndizo shetani anazitumia leo kuwadanganya wanadamu ya kwamba siku inaanza usiku wa manane saa 6 na sekunde 1, wakati Biblia inasema inaanza jioni hata jioni. Sayansi feki zimewekwa leo duniani kwa kuonyesha ya kwamba Yesu hawezi julikana. Na kwa sababu hiyo Biblia ikatueleza pia atatumia nguvu tatu shirika za kishetani. Ya kwanza ni joka. Tulisoma Ufunuo 12 mstari wa 9. Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani akatupwa, audanganyaye ulimwengu wote. Lakini anapotupwa haji kulala hapa duniani, yuko bado kazini. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17, Biblia inasema joka akamkasirikia mwanamke, akaenda afanye vita na uzao wake walio na wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Hebu soma hapo. Sio kasema pastor unazungumza maneno ambayo sijawahi sikia, ni ya kwako ama ni Biblia? Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Ufunuo 12 mstari wa 17. Nasoma. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Oh, joka anakasirikia mwanamke. Mwanamke katika Biblia ni kanisa. Ukisikia neno binti Sayuni, bikira safi, Yerusalemu, na ukiona Paulo anaandika niliwaposea Yesu Kristo bikira safi. Yaani unaposikia kanisa la Mungu unazungumzia wewe na mimi waliaminio jina la Yesu, na Yesu ndiye kichwa kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso. Yeye ndiye kichwa, ameeleza hivyo Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Yeye ndiye kichwa cha kanisa na kwa ushiriki ni mwili wake. Na sasa anasema joka Alipotupwa hakukaa kivivu, yuko kazini kudanganya, lakini ana vita na wale wenye sifa hizi. Biblia inasema hivi, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Sasa nisikize vizuri. Yohana alikuwa Patmo kipindi cha mtawala anayeitwa Domitia. Domitia alitawala kuanzia miaka ya 80 na kitu, mara nyingi kuanzia mwaka 86 mpaka kwenye 90 na kitu. Ndio kipindi ambacho Yohana alikuwa Patmo kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Wakatafuta kumnyamazisha, ikashindikana. Wakamchemsha kwenye mafuta, akatoka bado mzima. Wakaamua kumpeleka Patmo. Patmo ilikuwa ni kisiwa maalum cha serikali ya Rumi ya kale, kuwatesa watu kwa kazi ngumu walioonekana wakaidi. Na hivyo Yohana alionekana mkaidi kwa sababu ndiye tu mtume katika wale 12 aliyekuwa amebaki hai. Wengine waliuawa, walichunwa ngozi, walikatwa vichwa, walisulubishwa kichwa chini miguu juu, lakini Mungu aliamua kumwacha Yohana kabla hajafa asimame kuleta ushuhuda. Na sasa sikiliza wapendwa, anatuambia hivi, ndani ya miaka hiyo Yesu anapoleta ujumbe huu anasema shetani ana vita kwa watu wawili tu. Moja, wazishikao amri za Mungu. Haleluya! Amri za Mungu zimewekwa vizuri sana kwenye Kutoka sura ya 20, na alihubiri yeye mwenyewe, akaandika yeye mwenyewe, akatoa maelekezo ziwekwe kwenye sanduku, na lile sanduku liwekwe chumba cha pili cha patakatifu, katika chumba cha rubani. Hapo ndipo maombi yetu tunapoomba msamaha kupitia Yesu Kristo, damu yake lazima iguse kwenye sanduku hilo, kwa sababu amri za Mungu ni tabia yake. Lazima wakutana tabia, na zinawataka walioanguka dhambini wafe. Na kwa kuwa Yesu amekufa na wao wamemwamini, na kwa sababu hiyo sasa yuko hapo wapewe msamaha. Shetani ana vita na watu washikao amri za nani? Za Mungu. Ndio maana Yohana huyu aliandika waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 mstari wa 3 na wa 4, akasema hivi, hapa twajua ya kwamba tunamjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. Halafu akaandika, mtu yeyote asemaye ninamjua wala azishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Sijioni jioni ya leo, sikilizeni, mtu yeyote kwa cheo chochote, awe ni mwanasiasa, kiongozi wa serikali, kiongozi wa dini, awe ni mzazi, awe ni mlezi, anayekwambia ya kwamba hakuna haja ya sheria, oh haleluya, ni neema ya Mungu, muulize hivi, unazini? Je, Wakristo wazini? Atakwambia hapana. Kwa nini? Na neema ipo. Atasema hiyo ni amri ya Mungu. Kumbe kuzini ni amri ya Mungu. Na kuua je? Hiyo ni amri ya Mungu. Sina neema ipo. Kwa nini tusiue? Maana hiyo ni amri ya Mungu. Amekutapeli. Tuliona hao ni vishoka, na vishoka wametajwa na Yesu mwenyewe katika ile Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 5, Makristo wa uongo. Akarudia mstari wa 11, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Hauhitaji kuniuliza anaitwa nani. Nenda waangalie wakristo wowote, walimu wote wanaofundisha Biblia, wanaowaambia watu hakuna haja ya sheria ya Mungu. Hauhitaji kuuliza tuwaiteje. Vishoka. Vishoka. Kwa sababu Yohana baada ya Yesu kufuka amepaa. Wako wanaosema Yesu alipokufa amri zilitoweka. Subiri kidogo. Yesu alikufa mwaka wa 31 AD. Hapa Yohana yuko kisiwa cha Patmo na ujumbe kutoka mbinguni. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Joka anawakasirikia na kufanya vita na washikao amri za Mungu. Amri za Mungu. Jambo la pili, wana ushuhuda wa Yesu. Maana yake wanatembea na kweli yote. Ndio maana Yesu anasema Injili ya Yohana 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo nini? Ndiyo kweli. Kisha akasema Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka nini?
Huru. Neno ndiyo kweli. Joka hatishiwi na mtu akiimba shetani mbaya, shetani ni muongo, shetani muuaji. Lakini huyu anayeimba hana neno lake, hana amri zake, eti anaishia tu kuimba, anaishia tu kuhubiri. Sikiliza, Ibilisi ni muongo, mdanganyifu mkubwa. Na tena anatumia uongo gani mwingine? Anasema hivi, ukiwa na roho wa Mungu hauhitaji sheria. Umewahi kusikia hivyo? Hebu nyosha mkono kama umewahi kusikia hivyo. Nyosha mkono. Eti wanasema hivi, ukiwa na roho wa Mungu hakuna haja ya sheria tena. Wewe kishoka. Wewe kishoka. Kwa sababu Biblia inasemaje? Funguo sikie Yesu anavyosema. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Unajua ndugu zangu, ondoa barakoa. Ondoa barakoa. Na Mungu wetu anataka tuondoe barakoa. Yohana sura ya 16, Injili hiyo, mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa nini? Wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli ngapi? Yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayeyasikia atayanena, na mambo yajayo atayapasha habari zake. Yaani Roho huyu kazi yake ni kutuongoza kuishika kweli yote. Na kweli yote ni nini? Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hiyo ni Yohana 17 mstari wa 17. Kwa lugha nyingine ni kwamba Roho wa Mungu kazi yake kubwa kwa mtu aliye na Roho wa Mungu, atamuongoza kwenye neno. Kwenye neno. Yohana akaandika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza, akasema zijaribuni hizo roho. Fungua. Anaweza kusema Pastor Semba, hebu soma hilo fungu. Unajua na Biblia yako ulipo hapo. Kwa sababu Mungu anawajua watoto wake na anajua shauku yao wanapotaka kujifunza mapenzi yake. Injili ya Yohana sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Sikiliza wapenzi, msiamini kila nini? Msiamini kila nini? Kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na nani? Na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea wapi? Duniani. Na unazijaribuje? Usiende maabara ya hao madaktari tulionao kule, utajua aina ya roho unayokuta kule kanisani, kule msikitini, kule kwenye nyumba yoyote ya ibada, kule nyumbani. Nenda kwenye neno, zijaribuni hizo nini? Maana kuna manabii wengi wa uongo wametokea. Na unajua Yesu alisemaje alipomwambia yule mwanamke Msamaria katika Injili ya Yohana sura ya 4 ule mstari wa 22 mpaka mstari wa 24, alisema, mama sikiliza, Mungu anawataka watu waabuduo halisi, wamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Baba watafuta watu kama hao. Kisha akamwambia hivi, Mungu ni roho, na wao wamwabuduo wapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Sasa ibada nyingi za watu ambao ni vishoka, ibada za vishoka, wao wanasema ni roho wa Mungu pekee. Ukishakuwa na roho wa Mungu hakuna haja ya neno. Wanajua sana mambo ya mbingu kuliko Yesu. Anayesema Mungu ni roho na anawatafuta waabuduo halisi, nao watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hao ndio maadui wa shetani. Na sasa ikiwa ndivyo, sikiliza vizuri. Hapa kuna kitu cha pekee. Sura ya Ufunuo 12 mpaka 14 inatutambulisha nguvu tatu za joka. Ukiacha yale mafungu tuliyosoma jana katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na 10 na 14 kwamba akaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zilitoka kwa joka, zikatoka kwa yule mnyama, Zikatoka kwa nabii wa uongo watatu. Sasa hizi roho tatu hizi, kwa joka, kwa mnyama na nabii wa uongo, zinatokea wapi? Zimetajwa kwenye Ufunuo 12, ambapo ni joka ndio injinia, kazi yake ni kudanganya, na Ufunuo sura ya 13. Hapa unaona mnyama anatoka baharini, na huyu mnyama anayetoka baharini ndiye anayewakosesha watu, na watu wote watamsujudu. Biblia inasema mstari ule wa 8, Ufunuo 13, kila ambaye jina lake halikuandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na sasa angalia kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 18, pale ndipo unapata nabii wa uongo, mnyama mwenye pembe mbili, mfano wa mwana kondoo, lakini akanena kama joka. Huyu atumia uwezo wote wa mnyama wa kwanza. Wa mnyama wa kwanza ni yupi? Aliyetoka majini, kuanzia Ufunuo wa sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Joka akampa kiti chake cha enzi. Kwa hiyo joka ndiye anayetoa power, anapatia pawa mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza anampatia pawa mnyama wa pili, ambaye ndio Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 mpaka 18. Sasa cha ajabu, sikiliza kinachosemwa hapa. Kinasemwa hivi, atahakikisha watu wasiuze, wasinunue, isipokuwa wanachapa ya yule mnyama au hesabu ya jina lake. Ha? Hesabu ya jina lake eh. Wapi? Ukisoma Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 9, malaika watatu anatoa onyo, mtu awaye yote atakaye pokea chapa ama hesabu ya yule mnyama kwenye paji la uso kama kwenye mkono wa kuume, atakunywa ghadhabu ya Mungu isiyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, naye atateswa kwa kiberiti mbele za malaika na mbele za mwana kondoo. Huyu joka anaweka kwenye paji la uso, huyu joka anaweka kwenye mkono wa kuume. Paji la uso ni nini? Ni ubongo unaohusika na maamuzi. Wanasayansi wanaita ni frontal lobe, wanasema ni cerebrum. Huo ubongo unaohusika na maamuzi, nioge nisioge, nile nisile, nifanye hiki nisifanyeje, pige mtu nimwache. Huo ubongo huo ndio unaohusika kwenye maamuzi ya masuala ya kiroho, nimkubali Yesu ama hapana, nimsikie huyu ama yule. Hapo kwenye paji ndipo alama ya mnyama inawekwa, na inamaanisha maamuzi ya hiari anayoyafanya mtu ya kuukataa ukweli. Hapo umefanya hicho, mkono wa kuume atashinikiza, na anatumia mateso kushinikiza. Bado hatujafika hatua hiyo, tutakuja kuiona hapo baadaye, sio leo. Wakati haya yanafanyika, kadhalika kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 7 na ule mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, malaika aliyetoka mawio ya jua mwenye muhuri ya Mungu iliyo hai akawapigia kelele malaika wengine waliokuwa na kazi ya kuzuia pepo na dhoruba, angalia, shikeni, maana watumishi wa Mungu lazima wawekewe muhuri katika paji la nyuso zao. Ndipo Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili akaona watu 144,000 waliowekewa muhuri wa Mungu. Cha ajabu, anasema huo muhuri wa Mungu ni jina la Mungu wao. Kwa hivyo alama ya mnyama ni jina la mnyama, muhuri wa Mungu ni jina la Mungu. Ndio maana ile Ufunuo 3 mstari wa 12 anasema yeye ashindaye nitaandika jina langu katika paji lake. Hivyo hivyo kwenye Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 4 anaeleza wakombolewa watakuwa na jina la Mungu. Kumbe jina la Mungu ndiye muhuri wa Mungu. Maana ya muhuri ni nini? Ni tabia ya kwake. Kama ni ya mnyama ni tabia ya mnyama, kama ni muhuri wa Mungu ni tabia ya Mungu. Kazi zake ni nini? Moja ni ulinzi. Mnyama akiweka alama unapata ulinzi. Ulinzi dhidi ya nini? Dhidi ya mateso yatakayoletwa na mnyama. Kama ni muhuri wa Mungu unapata ulinzi dhidi ya nini? Dhidi ya mapigo ya Mungu ya mwisho. Jambo la pili, maana ya muhuri ni tabia, kwa sababu muhuri unawakilisha tabia yake. Ukipata muhuri una tabia ya Mungu, ukipata alama una tabia ya mnyama. Tatu, kuwekea muhuri maana yake ni umilikiwa.
Mtu akiweka muhuri kwenye alama, akaweka kwenye ng'ombe, maana yake huyu ng'ombe ni wa kwangu, ownership, ni mali yangu. Kwa hiyo muhuri unafanya hivi, huyu aliyechukua alama ya mnyama ni mali yangu, ninamiliki. Ukiweka muhuri wa Mungu, maana yake hawa wamemilikiwa na Mungu. Kazi ya nne ya muhuri, maana yake ni ule ubora, uhalisia, genuineness. Maana yake ukichukua barua ukaweka muhuri, unaifanya ijulikane hii barua sio feki, hii barua ni ya kweli. Na kwa sababu hiyo hapa kuna utambulisho usiotumbuliwa. Yesu anafanya jambo hilo sasa kwa maamuzi yako na maamuzi yangu. Maamuzi yako na maamuzi yangu. Mwisho wa huduma yake yatabaki makundi mawili pekee, walio mali ya shetani na walio mali ya Mungu pekee. Ndiposa Yesu akasema Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 16, kondoo wengine ninao ambao hawako ndani ya zizi hili, hao nao nitawapeleka, ni watume waje kwangu, kisha itakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Wako watu wa Mungu waaminifu sana, ambao ni waaminifu kwa ukweli walio nao. Yesu ana ajenda ya kuzungumza nao, atupatie utambulisho usiotumbuliwa. Ataweka muhuri, na sio kitu kingine, ni Sabato. Naomba unisikize vizuri. Katika Sabato alisema Ezekieli 20:12, tena naliwapa Sabato zangu kuwa ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wao ni watakasaye. Akarudia Ezekieli sura ya 20 mstari wa 20, zitakaseni Sabato zangu, mimi ndimi Bwana Mungu wao. Yesu akasema katika Marko sura ya 2 mstari wa 27 mpaka mstari wa 30, akasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya watu wa Mungu, watu kwa ajili ya watu, sio ya Wayahudi, watu. Na kama watu wa Katesh, kama watu wa Kibaya, kama watu wa Kiteto, kama watu wa Tanzania, Ulaya, China, hao ni watu, sio mbuzi, hao ni watu, sio ng'ombe, hao ni watu, sio nini. Hao Sabato ilifanyika kwa ajili yao, na hiyo inabeba usika wa muhuri. Ndio maana Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7, nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ahubirie wakao juu ya nchi na kila taifa na lugha na jamaa na kabila za watu. Kasema kwa sauti kuu, mcheni yeye na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Huyo ndicho alichohubiri Mungu siku ile Horebu, katika ile amri ya 4 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 11 ya Kutoka, akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Pale mwisho akasema, kwa maana kwa siku sita Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Sikilizeni ndugu zangu, kinyang'anyiro cha mwisho cha utambulisho usiotumbuliwa, Sabato itasimama kwa kila mwanadamu, itasimama kwa kila mwanadamu. Leo hatuwezi kuelewa kwa macho, kwa kuwa Mungu amesema kinyang'anyiro cha mwisho itakuwa ni Sabato. Wale vishoka ambao shetani watumia, anasema Sabato yuko Wayahudi. Yesu wakati anaweka mbingu na nchi, anaweka wanadamu, hapakuwepo na Wayahudi, hapakuwepo na Tanzania, alikuwa ni Adamu na Hawa. Yesu alipokuja, alipozaliwa, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Na hiyo ni Marko 2 mstari wa 27 na 28. Leo vishoka wale mabarakoa ya shetani wanatuhubiria ya kwamba Sabato ni ya Wayahudi. Na ni kwa sababu hiyo hiyo wanatuambia ya kwamba Wayahudi ndio walimuua Yesu. Oh, vishoka. Vishoka. Hawajui Yesu aliposema ninakwenda Yerusalemu, mwana Adamu atashikwa, atauawa. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona sisi. Alichukua dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29, tazama mwana kondoo wa Mungu. Mwanadamu gani Myahudi aweza kumuua mwokozi wa mbingu na nchi? Yesu alikuja ili afe msalabani, mwana kondoo wa sadaka kuteketezwa pekee ndiye anaweza kutoa uhai akautwaa tena, na ni yeye pekee. Hawezi kuuawa na Wayahudi. Aliuawa kwa dhambi yako na dhambi yangu. Kitendo cha kusema ni ya Wayahudi, maana yake ni kwamba wewe sio mdhambi, hauko ndani yake, lakini alionja mauti kwa kila mwanadamu, kwa kila Mtanzania, kwa kila mwanakiteto, kwa kila mwanakibaya, kwa kila Mrusi, kwa kila mwanadamu yeyote. Vishoka, barakoa ya shetani inasema hamna haja. Jumapili ni siku ya Bwana. Yesu alifufuka. Aha, Roho Mtakatifu alikuja. Vishoka, vishoka.
Vishoka, vishoka. Yesu hakuna mahali alisema Jumapili ni siku ya Bwana. Hakuna. Mimi nimechagua kusikiliza Biblia na kupendekezea jioni ya leo, msikilize Mungu na sio shetani adanganyaye ulimwengu. Mwisho wa mapambano haya, Sabato itagawa ulimwengu makundi mawili, makundi mawili. Hofu zitajaa na watu watasimama upande, katika upande wa Yesu na upande wa yule adui. Ndiposa neno la mwisho linasema, Ufunuo 12 mstari wa 17, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Hao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hiyo ni Ufunuo 13 mstari wa 8. Yaani uzima wako wewe, jina lako wewe haliandikwi kwenye kanisa la dhehebu la Waadventista. Nataka niwaambie ukweli, mimi ninapenda dhehebu hili si kwa sababu kila Mwadventista ataokolewa. Nisikize vizuri, kwa sababu ndani ya Waadventista wa Sabato wako ambao wanafanya uhuni. Ndipo hasa hata walioko madhehebu yoyote, dini ya Kiislamu, dini ya Kibudha, katika madhehebu ya dini ya Kikristo, bila kujali wa Pentekoste, bila kujali ni Waanglikana, ni Waroma, ni Katholiki, Mungu ana watu wake waaminifu huko. Ni kwa sababu hawajajua ukweli. Kuna barakoa walizopewa, kondoo wengine ninao, nao nitawaita, nao watatoka. Joka na vita, washika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu watajua Jumapili sio siku ya Bwana. Hiyo ni siku ya joka, nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani. Hawatasema ni siku ambayo baba yangu na mama, babu yangu na bibi walitufundisha. Wataacha maneno ya watu, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Watapata utambulisho usiotumbuliwa. Kristo atawatamka hawa, damu yangu imewatakasa na dhambi zao zote walinipa mimi, hukumu yao ya adhabu niliibeba mimi. Kisha atazirudisha kwa shetani. Hapo hata wangelikutana mateso, Biblia inasema watamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Ndio maana wengine wakitishiwa ajira wako tayari kufa kwa ajili ya ukweli. Wakitishiwa watafukuzwa nyumbani, watakuwa tayari wafukuzwe. Wakitishiwa kukataliwa na wazazi, wamekubalika na mbingu. Wakitishiwa katika jamii hii, wamegundua Jumapili sio siku ya Bwana, ni siku ya yule joka. Wameamua kukumbatia neno la Bwana. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Waaminifu wa Bwana sehemu kokote mliko. Mungu alijua uaminifu wako, alijua na anajua anakupelekea neno ili akupatie utambulisho usiotumbuliwa na shetani la, na wazazi la, na mwenzi wa maisha la, na serikali la. Ukithibitika na Yesu katika ile chumba cha rubani, hautatumbuliwa. Wanaweza watoe uhai kwa muda, lakini watamshinda joka. Una nafasi hiyo jioni ya leo. Una nafasi hiyo jioni ya leo. Hii ni jioni ya kutojivunia jina la dhehebu. Hatujivunii Waadventista wa Sabato, najivunia kweli inayofundishwa na dhehebu la Waadventista wa Sabato. Tunatakaswa kwa neno na sio kwa dhehebu. Wale watakaookolewa, Biblia inasema wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Ingia kwenye kitabu hicho upate uthibitisho, upate utambulisho usiotumbuliwa. Hapo tutakutana tunapotua katika usafiri wetu ndani ya mbingu mpya na nchi mpya. Unaalikwa jioni ya leo, kumbatia utambulisho huo. Ikiwa ni shauku yako, popote uliposimama, simama pale ulipo jioni ya leo. Na haitoshi tu kusimama, kama mko hapa tembeni hapa mbele, uko kule kwenye runinga kadhalika, fanya hivyo hivyo. Kumbatia utambulisho usiotumbuliwa, kumbatia. Fumba macho tuweze kuomba. Asante sana Mungu wetu, tunakushukuru sana Mungu wetu.
Kutuonyesha utambulisho usiotumbuliwa katika chumba cha rubani. Kabla haujasema mtakatifu azidi kutakaswa, mchafu azidi kuwa mchafu, mwenye kudhulumu azidi kuwa mdhulumati, umeamua kutupatia utambulisho usiotumbuliwa. Tumesogea mbele zako leo hapa katika uwanja wa Kibaya hapa Kiteto, tumesogea mbele zako, tumesogea mbele zako, mbele ya runinga pale nyumbani.